Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kila mmoja anasema la kwake, lakini sisi si wasemaji sana, imebidi twende deep zaidi tuweze kuyafuatilia haya yanayoendelea pia, ili kuweza kupata mwafaka na si kutazama upande mmoja, sababu wanasema msema peke mshindi. Karibu kwenye Mwendo Kasi Exclusive. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook, and of course leo pia kutokana na mengi ambayo yanaendelea pia katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, tumeamua kumtafuta mmoja kati ya wanasheria ambao wanaweza kuzungumzia hili swala ambalo linaendelea sekeseke kubwa sana kuhusisha mtoto wa mwanadada ambaye ni Bongo Movie Diva anayefahamika kama Kajala Paula, lakini pia akiwa na mzazi mwenzake ambaye ni producer mwandaji wa muziki Tanzania P Funk Majani, ambaye video zake zimetrend sana Instagram kuhusiana na yeye kuonekana akiwa na msanii kutoka WCB Wasafi anayefahamika kama Rayvanny V Van Boy. Wengi sana wanakuwa wanazungumzia hili swala, lakini inabidi tulifahamu pia. Wengi walikuwa wanazungumzia masuala ya kisheria na nini na nini, lakini tumesema kwamba what if tukimtafuta mwanasheria mwenyewe atuelezee kuhusiana na haya masuala yalikuwa yamekaaje. Ladies and gentlemen, here we got Mozart Hyera ambaye huyu ni mwanasheria ambaye ataweza kuzungumzia hili swala pia kwa urefu zaidi tuweze kulifahamu pia. Bro, mambo vipi?
Safi safi. Habari.
Bana, safi.
Safi, tunamshukuru Mungu, tunaendelea kupambana na yale ambayo Mungu ametujalia katika kila siku.
Okay. Inawezekana ni kwa mara ya kwanza mtu anakuona kupitia Mwendo Kasi hivi, unaweza kujitambulisha vizuri kabisa aweze kukufahamu pia kiundani, then twende kwenye point yetu ya msingi ambayo wengi wana hamu ya kuisikia sana kupitia Mwendokasi TV.
Ya, naitwa Mozart Hyera kama ulivyotoka kunitambulisha, ni mwanasheria na mkufunzi katika mambo ya sheria, lakini pia ni mtoa elimu wa mambo mbalimbali ya sheria katika ofisi yetu ya Gavel Juris ambayo ipo hapa Riverside. Na kwa muda mrefu sana tumekuwa tukijihusisha katika kutoa elimu hii inayotakiwa kwa watu katika namna mbalimbali ambayo inaweza ikawafikia. Kwa namna pekee nawafurahi na nawashukuru kwa nyinyi kuja hapa na kuweza kuwa moja kati ya washiriki wakubwa ambao wanasaidia katika kutoa elimu na misimamo mbalimbali ya sheria.
Unatumia mtandao wa kijamii wa Instagram?
Yeah, nipo Instagram. Obvious, kwa ujana huu itakuwa ni kosa kubwa sana kutokuwepo. Lakini pia hata ofisi yetu pia ipo Instagram. Kwa hiyo tunajihusisha sana katika namna moja pia ya kuwapata wateja, lakini pia kushirikisha elimu yetu ambayo ni elimu ya msingi kwa binadamu yote kuifahamu.
Wengi wanasema kwamba jana Insta ilikuwa ya moto sana, hata ambao walikuwa single ilikuwa ni Valentine, lakini walienjoy sana. Kwako ilikuwaje Valentine na Instagram ya jana? Ulipita Instagram jana?
Yeah, nilipata nafasi ya kupita katika mitandao tokea jana na juzi, na I can really say kama unavyosema kweli kulikuwa kumewaka. Kwetu sisi vijana kulikuwa kumewaka kidogo katika namna moja ya watu kuchanganua wale wanaoyaona mitandaoni, lakini pia kutoa tafsiri mbalimbali. Inawezekana nyingine zilikuwa sahihi, lakini nyingine pia inawezekana zilikuwa na walakini kidogo. Na kutokana na walakini huyo ni vizuri tukapata msimamo mzuri wale ambao wanaendelea katika mitandao yetu ya kijamii. Yeah.
Ile post wakati unaishuhudia na wakati natembea pia ulipata feeling gani? Na kabla tujaenda kuongelea pia, labda una mtoto nyumbani?
Hapana, Mungu hajanijalia mtoto, lakini na mdogo wangu wa kike ambayo kwa kweli kama nilivyoona ile video wamefanana katika asilimia fulani, especially katika umbile na umri. Na kama tunaongelea video ambayo mimi na wewe tumeiona, basi nadhani mzazi yeyote ambaye hata uhitaji kuwa na mtoto, mtu yeyote tu ambaye upo karibu na mwanamke kwa namna pekee, awe ni dada yako, awe ni mtu yeyote ambaye upo naye karibu, video kama ile kidogo inaweza ikaleta ukakasi. Ukakasi ndani ya moyo, lakini pia ukakasi pia kwa aliyechukua, lakini pia kwa jamii nzima, kwa sababu wanasema the internet never forgets. Wengine wote tunaweza tukasahau, tukafa, lakini internet haisahau. Kwa miaka 5 ijayo muhusika yule anaweza akajitafakari, leo hii anataka kuwa mbunge au anataka kuwa rais, internet inaishusha tu ile video na kuonyesha, wewe unataka kuwa rais, we have this one ya kwako. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni changamoto, lakini ndio ubinadamu na ndio maisha, lazima tukubali, na wale ambao wanahusika lazima wapewe elimu kama hii tunayotoa, na baadaye waweze kujifunza wasirudie.
Sasa maoni yamekuwa mengi sana, kila mmoja akizungumzia kwa namna ambavyo anakuwa na uelewa wake. Kuna ambaye anahisi kwamba hili swala limekaa hivi hivi hivi, lakini wengi maoni yao yameelekea katika swala la kisheria, wakiamini kwamba mama atakuwa sahihi kama akilifisha katika sheria, na huyu akiamini hivi, lakini amini hivi, lakini inakuwa na shida moja kuelewa Katika sheria kuna ukweli gani ama haki gani katika hili? Yanapotokea matukio kama haya, mtu achukue hatua gani na kila kitu pia? Cha kwanza, inapotokea tukio kama hili pia, hatua ya kwanza ya mtu kuchukua ni ipi na kisheria limekaaje?
Labda kabla hatujaanza kwenye hatua, tuongelee makosa ambayo kama tukiishia tu katika video ile bila kuangalia makosa mengine yote ambayo yamefanyika kabla. Kuna makosa kadhaa ambayo pale ukiishia katika ile video unaweza ukayaona, na especially makosa yanaenda kwa mtu aliye, tunasema aliye post au aliyeweka mtandaoni. Sasa kwa mhusika aliyeweka mtandaoni, ameonyesha matendo ya kimapenzi akiwa anafanya na mhusika wake. Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zilipokea masuala ya makosa ya kimtandao na kuyawekea sheria. Sheria namba 14 ya mwaka 2015 ya makosa ya kimtandao imekuwa sheria ambayo wengi tunaikosea. Kwa hiyo pale kuna makosa ambayo waliyafanya ambayo alikuwa mtandao. Moja wapo ni hilo ambalo lipo katika kifungu namba 14 ambacho kinakataza utoaji wa picha au videos ambazo zinaweza zikaonyesha matendo ya ngono, pornography. Sasa kuna changamoto, kuna wadau kadhaa wanasema tafsiri ya pornography pale haijawa effective. Lakini tukibakia tuna kifungu kile kile namba 14 kinaelezea kwamba mtu hataruhusiwa kupublicize, kutangaza, kuitoa nje, kusababisha mazingira yote ambayo yataonyesha kwa kutumia vifaa vya simu au kompyuta kuonyesha vitu ambavyo ni pornography, vitu ambavyo vinaweza vikaashiria kama ni pornography au vikaashiria ule tunasema wametumia neno obscene, though neno lenyewe linahitaji pia litafsiriwe zaidi na zaidi, lakini ule uwazi, uchi, kitu kuwa wazi sana kuliko mategemeo yalivyo. Na Kitanzania na Kiafrika, kwa sababu hizi sheria zetu tujue zinaendana pia na maadili yetu, kuna matendo ambayo tunaamini haya yanafanyika na wapenzi wakiwa wao peke yao. Yakisha kuwa exposed, maana yake kuna kundi fulani la watu tutakwazika. Yale matendo ambayo mmeweka nyinyi kama sisi tumea group kama ni matendo ya kimapenzi, ya kimahaba, basi yale sisi kwetu sisi yakisha kuwa exposed yanakatazwa katika sheria hii kifungu namba 14. Lakini pia nadhani kuna changamoto ambayo inabidi pia ielezewe kuhusiana na upande wa pili wa kosa la linakoendelea zaidi. Kosa la kwanza yeye mwenyewe kutoa, kupublicize zile video. Hatujui pia kama muhusika alikubali. Kwa sababu hilo nalo swala la pili. Kama muhusika alikubali, maana yake wote wawili wana makosa. Kama ni mmoja tu ndo aliyepost, basi yule aliyepost pia anakosa. Lakini sasa hatujui pia hata umri wa muhusika. Kuna mengi mengi unasikia mtandaoni, wengine wakisema ana miaka 10 na mtoto, mwingine. Sasa kama ni mtoto, kosa linaongezeka zaidi.
Kwa aliye posti.
Kwa aliye post kosa linakuwa kubwa zaidi. Hapo tunaongeza child pornography. Sasa kifungu namba 13 kimeelezea. Kwanza kimeanza kudefine who is the child. Mtoto ni nani? Mtu yote ambaye chini ya miaka 18. Tunajua kuna kesi na sheria nyingi ambazo zimetafsiri. Lakini sasa child pornography yenyewe ni kitendo sasa cha kupublicize yale matendo ambayo yanamuonyesha kwamba ni mtoto anafanya kile ambacho tumekitafsiri kama pornography kwenye kifungu namba 14. Kwa hiyo ukiyaunganisha makosa, ukaweza kuprove kwamba huyu alikuwa ni kijana au alikuwa ni mtoto, alafu pia ukaongeza pia na kosa la kifungu namba 14, basi utaona muhusika aliyepost anahusika sana sana katika makosa haya ya jinai ya kimtandao, na ndo ambayo wengi tulikuwa tunajadili katika mifungu hiyo. Lakini cha mwisho ambacho sasa in case akakosekana vyote, yani in case ikaonekana sasa child pornography hahusiki, basi yeye ana kosa lingine la kama mwanamke hakukubali kile kitendo cha kurusha zile video, maanake ameshaingilia privacy ya yule mwanamke, ameingilia ule ubinafsi wake. Sasa kile kitendo cha kurusha video ambazo mimi na wewe tulitegemea tuziwe za kwetu za chumbani, wewe ukazirusha nje, tayari maanake kwanza umeintercept, umeniingilia mifumo yangu ya kimtandao, umenichafua mtandaoni, lakini umeingilia mifumo yangu ya kimtandao ambayo pia sheria ya makosa ya kimtandao pia inakataza kwa asilimia moja, kwa asilimia kubwa sana watu kuingiliana privacy zao au kuintercept mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yalibidi yawe ya binafsi yameletwa katika jamii, ambapo jamii hii tuna attempt pia yale mambo kuwa ya kibinafsi. Kwa hiyo ada katika swala hilo naweza nikaelezea hiyo.
Okay. Kwa hiyo hapo tumeongelea kuhusiana na side zote mbili, kama ni above 17 ile tunasema miaka 18 na kuendelea, lakini kama pia yuko chini ya 18 kuna hiyo ambayo umeizungumzia pia. Kuna Kuna aina ya makosa kama haya ambayo umewahi kutana nayo ama kesi kama hizi?
Yeah, ni kesi ambazo tunazipata sana, na sadly ni kesi ambazo mpaka ikukufikia ujue huko chini imesha either wahusika, kwa sababu kutokana na kosa elimu wahusika wanaogopa kuzileta. Na huyu maybe ni mtu mmoja kati ya watu milioni 50 tuliopo hapa ambao tunajihusisha na mitandao, lakini kwa namna moja au nyingine tunachukua picha. Umegombana na mpenzi wako, unaamua kupost. Mlichukua picha mkiwa pamoja, umeamua kupost ili tu kwa lengo labda la kumkomoa katika mazingira yale. Sasa katika haya mambo sisi pia wanasheria tunakutana nazo sana, watu ambao wanafuata ushauri na nini. Na hapa sisi katika ofisi yetu pia tulishaipata changamoto kama hizi. Lakini unakuta pia sasa tukitaka kuendelea mbele zaidi kuna kuwa na mikono mbalimbali ya kijamii inaingilia na wanawake wengi kuogopa kujitokeza na kupinga, yani kujitokeza kuelezea yale yaliyotokea. Najua leo hii hata wewe unayochukua interview sasa hivi ukasema mtafute yule mdada umuulize, maybe atajisikia vibaya sana. Na maybe ni kwa sababu ya branding tulionao katika jamii au stereotype tulioweka kwamba kwa sasa hivi tutamrushia mawe mwanamke kwa sababu wewe tumekutengeneza katika jamii kama mtu ambaye tunategemea uwe na heshima, sababu unazaa, unaenda kuzaa watoto, wewe ndio utakaolea watoto. Kwa hiyo tunatengeneza mwanamke kama kiumbe ambacho tunabidi kiwe na heshima maisha yake yote, bila kujali kwamba kuna muda fulani anaweza akakosea, na kama akikosea lazima tumchukulie kama binadamu mwingine yoyote. Kwa hiyo unakuta wanawake na vijana wadogo ambao wanakuwa wamekuwa victimized katika makosa kama haya au wamekuwa victimized katika mitandao, wanashindwa kule kujitokeza. Na hata wakijitokeza wanashindwa kutoa ushirikiano. Mpaka kama hivi unaona kwenye media watu wamepiga kelele, mama kama mmesema Mama Kajala na yeye anapiga kelele, basi ndio unaona mkono wa sheria unaenda kuchukua mkondo wake, lakini wengi wanasita kidogo.
Kwa mpaka sasa hivi kitu ambacho bado ama upande ambao unakuwa bado unaelemewa sana na ili tatizo ni kwanza kwa aliye posti mwenyewe Rayvanny, si ndio hivyo?
Yeah, ni kweli kwa aliye post. Kama tukiweza ku prove pia kwa ushahidi bila shaka, wanasema pasipo shaka kwamba aliye post ni yeye pia, kwa sababu pia nalo ni swali lingine.
Yeah. Ni yeye pia aliposti katika Insta story yake.
Sawa, Insta story ni story ya Rayvanny. Kwa hiyo tuna presume amepost yeye. Kwa hiyo kama amepost yeye, basi tayari yeye hapo anaanza kuwa wanasema mshtakiwa namba 1. Mshtakiwa namba 1. Sio kwamba tayari anakosa, tunamshtaki kwamba sasa hebu tueleze vizuri imekuwaje kuwaje hii imeingia katika story yako na kuingia katika jamii, na jamii tukaiona, na tulivyoiona tumegafilika, na baada ya kugafilika tunahitaji maelezo. Kama hamna maelezo ya ziada, nadhani kuna haja ya kumfungulia kesi za jinai kama itakuwa na uhitaji.
Kuna watu ambao wanachanganya vitu viwili. Kuna ambao wanadai kwamba kama itatokea labda hawa wawili labda ni kosa au vipi, lakini kuna watu wanasema kwamba kama walikuwa wamekubaliana wao wawili eti kwamba itakuwa haina shida. Umeona kwamba hata kama atakuwa umri mdogo, lakini kama wamekubaliana kuingia katika mahusiano haitakuwa shida, yale maneno ya watu mitandaoni kusema hivi na hivi. Hii inakuwa imekaaje kisheria? Ni kwamba kusema kwamba kama walikuwa wako sawa, shida itabaki kuwa kwenye kuposti, lakini kuwa na mahusiano sio tatizo pia. Hii inakuwaje?
Okay, kwa sababu tunaongelea mahusiano, kwanza lazima tufahamu kama tukikubaliana kwamba wale wana miaka 18 wote wameenda juu ya miaka 18, maana tuna presume ni watu wazima, wana uhuru wa kufanya mambo wanayotaka. Lakini hakuna uhuru usio na mipaka, na sheria zetu zimetaja na zimerudia mara nyingi sana kwamba uhuru wote utakao nao lazima una mipaka. Nchi yetu pia ipo katika misingi ya maadili na sheria zetu pia zimetengenezwa zikifuata hiyo maadili. Aidha ni maadili ya kijamii tumetoa katika dini zetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa katika maadili yote na sheria ambazo zipo zote zikiwa zimeungana kwa pamoja kutengenezea sisi mifumo ya kijamii, matendo fulani fulani lazima tuyakataze. Tendo moja hapo ni hilo kwamba ule uhuru wenu wa kuwa nyinyi uchi au kufanya matendo yoyote ambayo yanaweza yakatugafirisha au yakaonyesha kwamba mna intention ya kuendelea kuwa uchi au kufanya matendo ya uchi au pia kufanya hiyo pornography kama ilivyokuwa defined hapo, basi sheria inakataza kuanzia mwanzo kwamba nyinyi wote either kuwe na consent, kusiwe na consent, aliyeposti, as long as mmeleta hili swala mtandaoni. Tukikumbuka kesi ya yule mdada ambaye alikuwa na boyfriend wake pia ambao walionyeshana, as long as umeleta hili swala mtandaoni, umeleta katika jamii, hilo ndo tatizo lilikoanzia hapo. Tusiingilie mahusiano yao sababu maybe hatujui wamekutanaje na wamekubalianaje, lakini walivyoamua kukileta kitu katika social media wameamua kuishirikisha jamii. Na kama wameamua kuishirikisha jamii, sasa jamii sisi tunawashirikisha wao pia kwa namna nyingine ambayo tunaona inafaa.
Kwa makosa kama haya adhabu huwa zinakuwaje, labda kwa msaada wa watu ambao wanatazama, endapo ikibainika kwamba jamaa ana makosa kwa kuweza kuposti vile na kila kitu, pia adhabu huwa zimekaa vipi?
Sawa, adhabu kama kwa sababu kuna kama tumesema atafunguliwa makosa ya kimtandao, adhabu zimetolewa pale pale katika kifungu na cha 13 na cha 14. Kama itaonekana alifanya yale, alifanya child pornography, yani alionyesha matendo ya uchi kwa mtoto au alionyesha zile actions za mtoto, basi atakuwa subject kwa ajili ya fine ambayo ni zaidi ya 50 million.
Milioni 50.
50. Yani ni hapo, not less than 50 million. Kwa hiyo maana yake 50 million kuendelea juu, au atafungwa kifungo cha miaka 7 au anaweza akapewa vyote. Kwa hiyo anaweza akaambiwa alipe 50 million au anaweza akaambiwa afungwe ndani miaka 7 au vyote kwa pamoja. Bwana toa milioni 50 na kaa ndani. Whatever ambao jaji ataona. Na kama ni mara yake ya sio mara yake ambayo sio mara yake ya kwanza kufanya tukio hilo, basi sheria pia imeelezea kwamba atafungwa, yani hiyo kufunga kifungo kipo pale pale na compensation kwa yule mtoto. Lazima amcompensate yule mtoto kwa sababu ya uchafuzi aliomuonyesha. Lakini pia kwa wale ambao watahusika katika ile pornography yenyewe, ambao sasa tuseme hawa sio mtoto sasa, huyu mtu presume yule mdada ni mtu mzima au tuamini kwamba ameshafikisha miaka 18, basi sheria na yenyewe imeweka hicho kifungu kwamba atakuwa na adhabu ya kulipa milioni 20. Milioni 20 au kufungwa pia kwa miaka isiyopungua nadhani ni miaka 7 ile ile, miaka 7 ile ile. Yeah, miaka 7 ile. Kwa hiyo miaka 7 ipo kote. Huyo ni mtoto au huyo ni mtu mzima. Ila kwa fine inapungua. Kama ulifanya na mtoto inakuwa kubwa kidogo, lakini kama ulifanya nyinyi watu wazima ambao mlionyesha hizo material, basi yeah, milioni 20.
Sawa sawa. Baada ya kutokea hili, mama yake na Paula Kajala mwenyewe alikuja akaposti mtandaoni pia akimlaumu mwanamitindo lakini pia mwigizaji na mbunifu pia wa mavazi ya Hamisa Mobetto, ambaye alidai kwamba ni mmoja kati ya watu walioshiriki ili kusababisha mwanaye alitende lile ambalo linaonekana sasa hivi, akidai kwamba ndo amekutana na alimkutanisha na Rayvanny na kila kitu pia. Na mwisho katika maongezi yake akaongea kwamba anahitaji msaada wa kisheria na serikali isimamie hilo, na baadaye tukashuhudia kwa Hamisa akaja kumjibu na kudai kwamba hakuweza kufanya kile kitu ambacho amekisema yeye, na mwishoni naye pia akadai kwamba hawezi kukubali kwa sababu yeye ni balozi wa makampuni mbalimbali na kila kitu, soka chafuliwa na mwanasheria wake atadili katika hilo. Kuna msaada wote wa kisheria ambao unaweza kutokea ambapo mtu anazushiwa ile kesi ambayo inakuwa haina ukweli ndani yake na kudhalilishwa katika hilo pia, kuna msaada gani wa kisheria ambao unaweza kupata na huwa imekaaje?
Okay, katika masuala ambayo uzushi kama unavyoongelea wewe, maneno ambayo ni makuchafuana ambayo wameendelea yanaonekana kufanyika katika hao watu wawili. Kwa upande wa yule ambaye alizushiwa au kwa upande wa yule ambaye amechafuliwa, anaweza akafungua mashtaka ya makosa ya wanaita civil cases, makosa ambayo anaweza akafungua mahakamani aweze kulipiwa, aweze kulipwa wanasema compensation kwa yale ambayo alikosa. Lakini anabidi aonyeshe vitu vitatu at least vya msingi ambavyo ni vya msingi sana. Ya kwanza, lazima aonyeshe kwamba yale maneno au uchafuzi uliofanyika ni sio sahihi. Sawa, yani kwamba lazima utuonyeshe kwamba je, sio sahihi kweli ulikuwa na yule mtoto? Je, sio sahihi? Lazima atuprove kwamba mimi sikufanya hayo matendo. Sawa. Lakini pia lazima aonyeshe kwa upande mwingine kwamba yalitangazwa, yalikuwa publicized. Inawezekana mimi nikasema bwana wewe mtu fulani nikakuzushia kitu fulani, lakini hakijatangazwa, nimeongea mimi na wewe tu mbele yetu sisi wawili. Lakini cha mwisho lazima aonyeshe pia alikuwa na reputation fulani ambayo imekuwa damaged. Yani ile hadhi yake kama either kama alivyosema yeye mwenyewe ni a brand ambassador, kwa namna moja ameathirika nao ataathirika, kwa sababu wale ambao walikuwa wamempa huo udhamini au huo ambassador wataona sasa yeye sio mtu sahihi katika jamii, kwamba anahusika katika masuala ya kuleta hizi vurugu za kimitandao. Kwa hiyo akiweza kuprove hivyo vitu vitatu akawa navyo kichwani na akiwa na mwanasheria mzuri, anaweza akafungua kesi la madai kuomba fidia kwa hichi ambacho kimekosewa hapa. Lakini pia kuna upande mwingine ambao unaitwa criminal defamation, ambao sasa yeye hatahusika yeye pase, ila watahusika serikali kufungulia kwa niaba yake. Anasema criminal defamation maana yake serikali inaingia kwa niaba yako, na yenyewe pia lazima ionyeshe vile vile misingi. Lakini pia mwishoni lazima ionyeshe kulikuwa na zile element kuu mbili za criminal ambazo ni lazima kuwe na, wanasema lazima kuwe na lengo ovu na tendo ovu.
Kwa lengo lazima lionekane lilikuwa ni uovu, lakini pia na matendo pia yalikuwa kiovu. Kwa hiyo lazima pia yahusishwe humo. Kwa hiyo pande zote mbili anaweza kafungua. Anaweza kafunguliwa kesi ya madai au akafunguliwa kesi ya jinai kutokana na uhitaji. Na kwa sisi huku tunashauri watu wengi wafungue madai kwa sababu ni fedha, unapata pia kitu fulani.
Ikitokea kwamba ni kweli Kajala kila alichokizungumza hakina ukweli ndani yake, kwa sababu yeye ameongea labda kujidefend na kila kitu pia, na ikatokea kesi ikaenda mpaka hivyo pia, anaweza ikamkosti kwa namna gani, na huenda akapata adhabu ya aina gani ama ikamkosti kwa kiasi gani kuweza kufanya kile ambacho amemfanyia Hamisa?
Sasa kwa yule ambaye amesababisha huo uchafuzi, si ndio tunamuongelea sasa. Sasa maana yake kwanza ajue kesi ikishafunguliwa, kwanza kuna vitu vingi tukiachana tu na fedha ambazo anabidi azilipe, ajue kuna muda ataupoteza mwingi tu wa kwenda mahakamani na kutoa defense, lakini pia atahitaji obviously mwanasheria ambaye atakuwepo kwa niaba yake kusimama na kumtetea. Lakini ndio tuache tufanye tu presume labda ana hela ya kufanya yoyote. In case ikaonekana kwamba ni kweli aliyosema yalikuwa ni makosa, sio sahihi, na kweli alimchafua na kweli alitangazwa katika jamii, basi atakuwa liable kulipa compensation, kumrudisha katika hadhi. Na wengine wanafikia mbali kabisa, mahakama zinamwamuru au zinamwamuru ule mhusika kwenda kuomba radhi katika jamii kwamba bwana, siku fulani mimi nilitangaza kitu fulani na hichi na hichi, baada ya kujiridhisha nimegundua kwamba kile kitu ni kosa, na kwa hivi kama nilivyomchafua huku namsafisha huku huku nilikomchafua. Kwa hiyo sometimes mahakama pia inaweza ikaomba hivyo, lakini pia kwa sababu amemletea matatizo ya kisaikolojia, hatuwezi jua kama huyo mhusika aliyechafuliwa labda amekosa hela, wale maambasada wamejitoa na vitu kama hivyo. Kama yote akiweza kuapprove, kuna loss amepata pale. Sasa ile loss ya kisaikolojia huwezi kweli kumrudisha mtu katika akili yake. Basi tunasemaga mahakama na yenyewe inakaa uhuru, inakaa huruma fulani kwamba basi upewe fungu ambalo litakufaa kwa ajili ya kupunguzia yale maumivu. Sasa ile fungu analipa nani? Analipa aliyechafua. Na gharama pia za kufungua ile kesi. Kwa hiyo zote hizi zinawekwa mule ndani katika package ambayo sasa huyu mhusika aliyemchafua anabidi azilipe.
Neno la mwisho kwa wanaokutizama pia kuhusiana na yote ambayo yanaendelea na mlolongo wa yote haya, neno lako pia ukiwa kama mwanasheria na mbobezi katika haya masuala ya kisheria na masuala ya kijamii kama haya ambayo tumekuletea pia, ama unaweza ukawaasa vijana, ukawaasa wakina mama, familia na kila kitu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea pia.
Ndio, asante. Labda katika maneno yangu ya mwisho, kwanza ningeendelea tena kusema kwamba watu wafahamu, the internet never forgets. Tujue kabisa, tukumbuke hilo kwamba chochote unachokifanya katika mtandao hakisahauliki. Kwa hiyo jitahidi katika maisha yako yote unachotaka kukionyesha katika mtandao, ujue miaka 5, 10, nikifa leo hii watu wakiexpose wajisikie fahari kwamba hichi kitu kweli tulikuwa tukifahamu, lakini kumbe mtu yule alikuwa anafanya kitu fulani kizuri katika jamii. Lakini pia kwa sisi vijana wadogo, either ambao tupo chini ya miaka 18, nikiongelea wanafunzi ambao bado wapo katika umri ule, kwa ambao hawajafikisha umri wa mtu mzima, lazima tujue hata kama sheria inawalinda watoto. Katika misingi hii tukumbuke katika kesi mbalimbali mahakama imeonyesha kuto kuwalea watoto wa namna hii. Watoto ambao wanaonyesha mazingira ya kuwa watu wazima. Sasa ukishajionyesha wewe ni mtu mzima katika mazingira, usitegemee tu huruma ya mahakama. Sawa, unaweza kuwa upo underage, lakini kama unafanya matendo ya kiutu uzima kama hayo ambayo mwenzetu ametuonyesha mtandaoni, though without judgments, kwa sababu hatujui pia malengo yake, basi ujue sheria pia haitakupa huruma. Lakini kwa wazazi tujue kwamba despite the fact kwamba jamii imetupa majukumu ya kuwa wazazi bora, hata sheria inatutaka tuwe wazazi bora kwa watoto wetu. Na wazazi bora tukimaanisha kuhakikisha kwamba tunafahamu whereabouts za watoto wetu, tunafahamu wanakoenda, wanaenda na mtu gani, wanafanya nini na nini kinafanyika. Na sorry to say, hata wazazi wa wasanii inawezekana wana majukumu mengi, lakini okay, tunaongelea wazazi wa wasanii. Je, wazazi wa wanasiasa na wenyewe si wana majukumu mengi? Kwa hiyo kama wote tunaangalia tuna majukumu mengi, basi tujitahidi kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kuwa na karibu na watoto wetu, kuwapa hizi elimu na changamoto za mitandao ili wasije wakawa victims. Alafu baadaye akishakuwa mtu mzima anahitaji kuwa mtu wa maana, anapata changamoto ya namna gani ya kujionyesha katika jamii, kwa sababu jambo lake lishakuwa exposed na kulipenda.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru sana. Karibu.
Sawa. Huyu anaitwa Mozart Hyera, ni mwanasheria ambaye tumepiga naye story pia, na Fahamu kwamba umepata mambo mengi sana, na nafikiri pia utakuwa na maoni yako pia unaweza kudondosha hapo chini kupitia ukurasa wetu wa Instagram Mwendokasi TV, lakini pia Instagram natumia kama Mwendokasi TV. Usisahau pia kutufuata Facebook kama Mwendokasi Media. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Asante sana kwa Mr. HD himself. Anaitwa John Monga, we out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.